Kati ya mawaziri walioteuliwa siku ya leo na Rais William Ruto ni waziri wa michezo Kipchumba Murkomen. Itafahamika kwamba Kipchumba Murkomen alikuwa katika baraza la mawaziri la kwanza la Rais William Ruto, kikundi ambacho alikisukuma nyumbani wiki mbili zilizopita. Wakenya walikuwa wameonyesha kukerwa kwao na kujinata mitandaoni kwa Murkomen. Maswali sasa yameibuka, je, alikuwa ama ilikuwa lazima Rais William Ruto kumrejesha barazani Kipchumba? Tazama taarifa hii.
Pindi tu rais alipomtaja Kipchumba Murkomen kama waziri wa michezo, mitandao ya kijamii iliinuka kwa kauli moja kwamba rais amewaangusha Wakenya kwa kumrejesha Murkomen katika meza ya uongozi. Wengi wakilalamika kwamba waziri Murkomen hajafikia vigezo vya uadilifu ikizingatiwa tabia zake kama waziri wa barabara kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita.
Hawangerudisha Murkomen hiyo kiketi, wangemwacha pia apambane kama wananchi.
Kinachompelekea waziri Kipchumba Murkomen kufokewa kutoka kila kona ya nchi ni tabia zake za kujigamba hadharani kwamba roho yake hupendelea maisha ya juu, na ndio maana wakati mmoja akajianika hadharani kwamba kuna siku alivaa saa ya mkononi ya shilingi 900,000, mshipi wa shilingi 50,000 pamoja na tai ya shilingi 90,000.
Nunua belt moja ya 50,000, lakini nunua ya kupendua.
Ya 50,000.
Sababu Murkomen kulingana na vile anajigamba na mpaka saa anavaa ya 20 million, hiyo hata sijafurahia hiyo.
Yote hayo alinena waziri Kipchumba Murkomen pasi na kuelewa kwamba kwa mfano pesa alizonunulia saa ya mkono ya karibu shilingi milioni 1 ingefaa karo ya mamia ya wasichana na wavulana wanaotoka katika familia zisizojiweza kutoka kijiji cha Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet anapotoka waziri huyo.
The most expensive watch you have?
That which I bought with my own money.
Yes.
Well, it was almost like, I think if I remember well, because it's time now, it's about 900,000 or something, that watch, yeah.
E.
Yeah.
Na kulikuwa na pingamizi mingi sana hapa ya Murkomen. Ile mambo amefanya, yani ile kitu alifanya, alisahau watu hapa. Alichaguliwa, kazi yake ni ndege, ndege, ndege.
Kulingana na wadadisi wa kisiasa, Rais William Ruto alikuwa katika njia panda katika kumrejesha waziri Kipchumba Murkomen kwenye baraza lake la mawaziri. Wakati fulani alisikika kwa lugha yao akisema hakuna pahali anapoenda. Kwa lugha ya mtaani wengine wanamuita mtu wa mkono wa rais bondeni.